Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Tazama, ni wakati mwingine ulio mwema ambao nimekuja mbele zako tena kuleta sehemu ya pili ya somo ambalo nilianza pamoja na wewe, lililokuwa likisomeka madhara ya agano la chale na agano la nywele. Katika somo hilo nilianza sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa inasomeka madhara ya agano la chale, na sasa nataka nisogee sehemu ya pili ambayo inasomeka madhara ya agano la nywele. Na mimi ndiye kiongozi katika safari hii nayejulikana kwa majina Mchungaji Masanja Ngosso, ambaye Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya kuleta kipindi maalum kinachoitwa Umbali Si Kizuizi kwa Yesu. Yes, karibu sasa ili Mungu wa mbingu na nchi apate kusaidia na kuweza kuziweka wazi siri ambazo zimefichwa kiroho na jinsi ambavyo unaweza ukaomba na maombi na maombezi ufanya kwako ili Mungu apate kukuvusha na kusaidia katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Karibu sasa tuanze safari hii na Bwana bila shaka atakwenda kukusaidia. Na tunapozungumza juu ya agano la nywele ni kitu gani? Agano la nywele ni mapatano yanayofanywa kati ya Mungu au miungu na mtu kupitia nywele. Ni mapatano yanayofanywa kati ya Mungu au miungu na mtu kupitia nywele. Na mapatano haya nilipokuwa nikifuatilia, niligundua ya kwamba mapatano haya yanaweza kuwa ni kati ya mtu wa damu, yaani mtu ndani ya familia akatoka, halafu akaenda kwa miungu, na baada ya kwenda kwa miungu akatengeneza agano. Agano hilo likafungwa, lakini kupitia nywele za wale watu wa damu yake. Kesi ya pili inaweza kuwa ni mtu asiyekuwa wa damu akaenda kwa miungu akatengeneza agano, na baada ya kutengeneza agano hilo akalifunga, akafunga mapatano kati ya yeye na hiyo miungu, lakini kupitia nywele za watu wa familia nyingine ama ukoo mwingine ambao sio wa damu yake. Nataka tupite maeneo yote hayo mawili, halafu tumchokonoe shetani mahali hapo, tukayapasue hayo maagano na Bwana akapata kukuvusha kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa una sehemu ya kuandika, unaweza kuandika sasa mambo haya. Andika madhara ya agano la nywele. Madhara ya agano ya nywele yakihusishwa na siri za nywele kiroho. Madhara ya agano la nywele yakihusishwa na siri za nywele kiroho. Manake tutakuwa tukiangalia siri za nywele kiroho, halafu baada ya hapo tunapeleka sasa, je, inapotokea katika siri hiyo mtu akafanya agano linaloitwa agano la nywele, je, kuna madhara gani? Sasa nianze kuonyesha mambo hayo, siri za nywele kiroho, halafu tuna reflect, tunapeleka kuanza kuona hayo maagano. Siri ya kwanza, nywele zikikatwa hutengeneza mahusiano na maombolezo kiroho kupitia kusudio. Nywele zikikatwa kimsingi huwa zinatengeneza mahusiano ya kiroho na maombolezo, lakini kupitia kitu kinachoitwa kusudio. Nataka nieleweke hapa vizuri. Inapotokea mtu akaenda saluni kukata nywele zake, anapokwenda kukata nywele zake, lakini kusudio lake ni kutaka aweze kuwa nadhifu, aweze kuwa vizuri, aweze kuwa safi, aonekane vizuri, hakuna shida. Lakini inapotokea mtu akakata nywele zake kwa kusudio la maombolezo katika ulimwengu wa roho, manake huyo mtu anatengeneza mahusiano. Na haya mahusiano ni kati ya nywele zake pamoja na yale maombolezo ambayo kimsingi anakwenda kuyafanya ama anayafanya kwa wakati huu. Tunaona mambo haya sana kwenye misiba. Wale watu wanapokwenda kwenye misiba ili kuonyesha kwamba wao ndio wahusika kwenye ule msiba, watu wengi mara nyingi sana Mara nyingi sana huwa wanakata nywele zao. Kwa hiyo zile nywele wanapokuwa wamezikata, wamezikata kwa kusudio la yale maombolezo mahali pale, na kwa namna hiyo zile nywele tayari kiroho zina mahusiano na yale maombolezo mahali pale. Katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 7 mstari ule wa 29, Yeremia sura 7 mstari wa 29, Biblia Bwana imeandikwa namna hii: zikate nywele zako e Yerusalemu, uzitupe, ukafanye maombolezo juu ya vilele vya milima, kwa maana Bwana amekikataa na kukitupa kizazi cha ghadhabu yake. Zikate nywele zako e Yerusalemu, uzitupe, ukafanye maombolezo juu ya vilele vya milima. Kwa nini? Kwa maana Bwana amekikataa na kukitupa kizazi cha ghadhabu yake. Mungu anatuonyesha kimaandiko vile ambavyo kumbe nywele, angeweza kutaja kiungo kingine, angeweza kusema zikatwe kucha, lakini Mungu anasema mahali hapa, zikate nywele, zikate nywele, halafu ndipo ukafanye maombolezo, kutuonyesha kibiblia ya kwamba nywele zina mahusiano na maombolezo, zina mahusiano na maombolezo yako ya karibu. Na ndio maana ukienda kwenye misiba, wale watu wanapokuwa wamekatwa nywele, tunajua kabisa kwamba hawa ndio watu wa karibu na marehemu, ambao inaonekana msiba huu unawagusa, wako kwenye kipindi cha maombolezo. Hata kama hujasema, tukiangalia tu walivyokata nywele, tunajua ya kwamba hao watu wako kwenye kipindi cha maombolezo. Lakini kitabu cha Mika sura ile ya kwanza mstari wa 16, Biblia Bwana imeandikwa, jifanyie upaa, jikate nywele zako kwa ajili ya watoto waliokufurahisha, panua upaa wako kama tai, kwa maana wamekwenda mbali nawe utumwani. Wamekwenda mbali nawe utumwani. Tukio la au watoto kwenda mbali na aliyekuwa akitajwa mahali hapo, maana yake ni kwamba tayari huyo mtu ambaye watoto hao walikuwa wakimfurahisha atabaki katika hali ya maombolezo. Ndio maana pale juu Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Mika, anasema jifanyie upaa, jikate nywele zako. Bado Mungu anatuonyesha kimaandiko ya kwamba kumbe kama kusudio katika hilo ombolezo, kama kusudio la kukata nywele ni kwa ajili ya maombolezo, maana hizo nywele zina mahusiano na hayo maombolezo. Na hapa Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba kuna maombolezo ambayo yalitakiwa yafanywe, lakini Mungu anasema zikate nywele. Kwa hii inaonyesha kwamba kila popote pale ambapo watu wataweka makusudio ya kukata nywele zao kwa ajili ya maombolezo fulani, maana yake tayari yale maombolezo yametengeneza mahusiano na zile nywele. Haraboshakatarabakaya. Inapotokea sasa watu wakiwa katika kipindi hicho cha kukata nywele zao na kubaki katika maombolezo, zile nywele wakaenda kuzitupa ama kaziweka eneo fulani, lakini akatokea mtu sasa ambaye anaweza kuwa ni wa hiyo damu ama wa nje hiyo damu, akachukua zile nywele akaenda kutengeneza gano la nywele. Harabosaka, akatengeneza gano la nywele. Maana yake akafanya mapatano kati ya yeye na ile miungu kupitia agano, kupitia nywele zile za wale watu. Maana yake tayari, kwa sababu mwanzoni hizo nywele zimetokea kwenye unganiko na maombolezo, maana yake tayari huo ukoo utaingia kwenye maombolezo daima mpaka hilo agano litakapokuwa limevunjwa, mpaka hilo agano litakapokuwa limebomolewa, ndipo hao watu watakuwa salama. Kama sivyo, wataishi kwenye maisha ya maombolezo siku zote za maisha yao. Ndio maana kuna watu ambao wanapokuwa wanatazama maisha yao wanashindwa kuyaelewa. Inakuwaje hii? Mbona sisi siku zote ni wa namna hii tu? Hawaoni mipenyo, hawaoni kufurahi. Katika mwaka unapoisha, mwaka unaisha, akihesabu kipindi alichofurahi kwa hiyo mwaka ni kichache sana, ila mara nyingi amekuwa ni mtu wa kuona hiki kutokea kile, msiba umetokea hapa, msiba umetokea kule, ni wa kusafiri tu, ameenda kule, amerudi, umetokea msiba huko, umetokea msiba kule, hajakaa sawa, amekutwa na hiki, amekutwa na hiki. Yote hayo ukiyakusanya pamoja ni mambo yanayomfanya kukaa kwenye hali ya maombolezo. Leo Mungu amekuhurumia, amenituma kwa ajili yako kwamba tunaposhirikiana pamoja nawe, haijalishi umbali, umbali ni kati wewe pamoja nami, lakini kwa Mungu hakuna umbali. Hapo hapo ulipo, ukifungua moyo ukalisikiliza somo ili vizuri, ukatembea nami kwenye maombi, nataka nikwambia kwamba hakuna kifungo kwa Bwana ambacho hakiwezi kuvunjika. Yote kwake yanawezekana. Atakivunja hicho kifungo kwa jina la Yesu na kupa uhuru wa maisha yako. Na hiyo ndio kusudio la Yesu kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sehemu ya pili Nywele zinaweza kutumika kiroho kupanga aina za vifo vya watu. Nywele zinaweza kutumika kiroho kupanga aina za vifo vya watu. Watu wanaweza wakatengenezewa aina fulani za vifo, inawezekana. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 4, nitaruka nitasoma mstari ule wa 12 pia. Biblia Bwana imeandikwa, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie ukaupitisha juu ya kichwa chako na ndevu zako, kisha ujipatie mizani ya kupimia, ukazigawanye nywele hizo. Theluthi ya hizo utaiteketeza katikati ya mji siku ya mazingiwa zitakapotimia. Nawe utatwaa theluthi na kuipiga kwa upanga pande zote, nawe utatawanya theluthi ichukuliwe na upepo, nami nitafuta upanga nyuma yake. Mstari wa 3, nawe twaa nywele chache katika hizo na kuzifunga katika upindo wa mavazi yako. Mstari wa 4, nawe utatwaa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto na kuziteketeza katika moto huu. Kutoka nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli. Mstari wa 12, theluthi yenu mtakufa kwa tauni na kwa njaa, watakomeshwa ndani yako, na theluthi yenu wataanguka kwa upanga pande zako zote, na theluthi yenu nitawatawanya kwa pepo zote, kisha nitafuta upanga nyuma yao. Haya ni maneno ambayo Mungu anamwambia mtumishi wake Ezekieli. Na katika haya maneno, moja anamweleza achukue upanga mkali. Katika mstari wa kwanza, ujitolee upanga mkali kama wembe. Alafu kisha uchukue upanga mkali, alikuwa na maana ya kwamba anyoe nywele zake pamoja na ndevu zake, halafu achukue mizani azipime hizo nywele. Baada ya kuzipima hizo nywele, aanze kuzigawa sasa makundi. Agawe theluthi ya kwanza, na kuna maelekezo amepewa. Akachukua tena theluthi ya pili, kuna maelekezo amepewa. Anapokuja theluthi ya tatu, napokuwa kuna maelezo mengine amepewa. Theluthi ya nne kuna maelezo amepewa. Lakini kila theluthi alipokuwa akipewa, nyuma hiyo theluthi kulikuwa kuna kitu kilichokuwa kinakuja mahali pale. Yaani kila theluthi ilikuwa na mambo yake. Theluthi moja, kumbuka, anazungumza katika mstari ule wa pili. Katika mstari ule wa pili, theluthi ya hizo utaiteketeza katikati ya mji siku ya mazingiwa zitakapotimia, nawe utatwaa theluthi na kuitupa na kuipiga kwa upanga pande zote. Yaani yale mambo ambayo Ezekieli aliambiwa yafanye kwenye zile nywele ndiyo ambayo yalikuwa yanatakiwa yatokee kwa wale watu yote. Na kuna ambapo nasema alikuwa alipochukua nywele zake akazitupa katika moto. Alipozitupa katikati ya moto, anasema ndipo moto utatoka katika zile nywele na kuingia katika nyumba, na kuingia katika nyumba ya Israeli. Maana itaingia katika ukoo. Kumbuka Israeli ni taifa ambalo limetengenezwa kwa familia. Kwa hiyo mle kuna koo mbalimbali, kuna kabila mbalimbali, kuna watu mbalimbali ambao wametoka katika familia moja. Kwa tungesema Israeli ni kama sasa tungesema ni ukoo wa mzee fulani, ni ukoo wa baba yako, ni ukoo wa mama yako. Sasa anasema nywele hizo zitakapotupwa katika moto, ule moto utatoka katika zile nywele na kwenda moja kwa moja na kwenda kuingia katika nyumba hiyo. Hapa ndipo ambapo utaona sasa katika ulimwengu tulio nao watu wanaweza kuwa wanateseka na mateso, yani kila mwaka wanazika mtu, lakini tatizo ni nini? Anasema tu nasikia moto, mwili wangu unawaka moto, nasikia moto unawaka ndani ya mwili wangu, anateketea moto. Lakini kumbe tatizo, kuna agano lilifanywa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri ili Mungu apate kusaidia na kuvusha katika eneo hilo kwa jina la Yesu aliye hai. Inapotokea mtu sasa akaenda akachukua nywele za watu hao, na baada ya kuchukua nywele hizo akaenda moja kwa moja katika miungu yake, akaenda akatengeneza agano. Baada ya kutengeneza hilo agano kupitia hizo nywele, akatoa sadaka zake mahali hapo, na katika eneo hilo akaanza kutamka staili za vifo Inawezekana eneo hili katika ulimwengu wa roho, akitumia kanuni hii, inawezekana kabisa watu katika ukoo wakapangiwa staili za vifo, wengine wakafa kwa ajali, wakafa kwa magonjwa ya kutisha, wakafa kwa kujinyonga, wakafa kwa kila namna na staili mbalimbali za kupangiwa ambazo sizo Mungu amekusudia. Inawezekana kupitia agano la nywele mtu akafungwa afu akatamkiwa staili ambayo atakufa, na kweli ikatokea huyo mtu akafa kwa staili ile ile. Kwa nini? Kwa sababu hapa andiko inaeleza jinsi ambavyo Mungu alitimiza aya. Alipokuwa akizungumza, alikuwa akiwaeleza kwamba kuna hiki kitatokea, fanya hiki juu hizo nywele. Anasema nyingine zikatekate kwa upanga. Ndio anasema hadi hapo kwamba wengine watakufa kwa upanga, lakini pia anazungumza katika eneo lingine ya kwamba nyingine watazipeperusha kwenye upepo, halafu nitafuta upanga nyuma. Ndipo ambapo anasema au watu atapeperusha katika pande mbalimbali, halafu nyuma yao akifuata kwa upanga. Ni staili za vifo wanapangiwa, lakini kupitia nywele. Leo nataka tukalipasue pamoja nawe agano la nywele katika jina la Yesu. Watoto wako wapate kuwa salama, familia yako ipate kuwa salama, na maisha yako kwa ujumla yapate kuwa salama. Hafi mtu mahali hapa, hakuna kufa mtu kifo ambacho Mungu hajakusudia. Hakuna kufa kifo cha kupangiwa na wanadamu, cha kupangiwa na miungu. Tunakataa na tutakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Karabosakatai. Sehemu ya tatu, pointi ya tatu. Pointi ya tatu, nywele hutumika kuwachukua watu katika safari za kiroho. Nywele hutumika kuwachukua watu katika safari za kiroho. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 8 mstari wa 3. Kitabu cha Ezekieli sura ya 8 mstari wa 3. Biblia ya Bwana imeandikwa, naye akanyosha mfano wa mkono akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu, nayo roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, akanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingia ua wa ndani uelekeao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu itiayo wivu. Nisikilize katika eneo hili. Nisikilize katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni malaika mmoja ambaye alimkuta Ezekieli akiwa katika roho, na Biblia inasema malaika huyo alipofika mahali pale hakumgusa kiungo kingine. Angeweza kumgusa mkono, angeweza kumshika mavazi yake, lakini Biblia inasema akaenda akashika moja kati ya kishungi cha nywele za Ezekieli. Alipokishika kile kishungi cha nywele, ghafla anasema ile roho ikamwingia, akajikuta ameshapaishwa kutoka mahali pale alipo, anajiona yuko juu katikati ya mbingu pamoja na dunia, yuko pale katikati. Halafu yule malaika akamchukua akaanza kumpeleka. It was a tour, ilikuwa ni safari ambayo Ezekieli alikuwa anapelekwa ili aweze kuona mambo ambayo yalikuwa ni asilini ambayo watu wengine hawakuyajua. Kumbuka ni kipindi ambacho Israeli walikuwa wengi wakilalamika ni kama vile Bwana amewaacha, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao walikuwa na mambo yao ya siri, kuna mambo ambayo walikuwa wakiyafanya kwa siri. Wapo wazee ambao walikuwa wanafanya mambo yao. Unaona mahali hapo, akampeleka katika eneo moja, akamwonyesha sanamu ya wivu. Manake wapo watu ambao walikuwa wakitoa sadaka ile sanamu, wamemwacha Bwana, lakini wanatumika kwenye mambo mengine ambayo Mungu hakuyapenda. Hakuishia mahali hapo, akampeleka tena sehemu nyingine. Biblia inasema akafika mahali fulani, unapoendea mahali pale mbele, Biblia inasema akafika mahali hapakuwa na mlango, palikuwa na ukuta tu. Akamwambia toboa mahali hapo. Anasema nikatoboa, nilipotoboa kumbe kulikuwa kuna mlango. Anasema nikapita mahali pale, nikaingia mle ndani. Anasema nikaanza kuona mle ndani sanamu za wadudu na wanyama mbalimbali. Zile sanamu zimepigiliwa katika ukuta. Baadaye akaona wazee 70 wa Israeli wamebeba, kila mmoja ana vitu vyake vya kufukiza, wako mahali pale wanafukiza. Mungu anaanza kuongea naye, anamuonyesha. It was a tour, ilikuwa ni safari ya kiroho, lakini safari hii imeanzishwa kwa sababu ya kitu kinachoitwa nywele. Alipomshika tu nywele zake, nikakutana na mama mmoja akasema, mtumishi wa Bwana, naomba uniombee juu ya mtoto wangu, kuna kitu ambacho sikielewi. Anasema siku moja wakati nimelala usiku, ni kama vile kuna kitu kilinishtua, nikashtuka. Baada ya kushtuka, katika hali ya kutazama, nikaanza kuona pale katika kichwa cha mtoto wangu kuna mfano wa mtu.
Yani akiangalia ni kama giza giza, lakini lile giza limezidi zaidi ya sehemu nyingine. Halafu lile giza giza lina kichwa, lina umbile lolote kama kawaida, lina mikono, lina miguu, mfano wa mwanadamu. Halafu lile giza limeenda kwenye kichwa cha mtoto, limekishika. Na baada ya hapo anasema, nilimwamsha mtoto wangu kwa muda mrefu sana, mtoto wangu hakuamka. Nilipambana kuamsha mtoto wangu, alikuwa haamki. Geuza kugeuza, inua kuinua, mtoto amelala. Mpaka nikaanza kuomba kwa muda, nikaomba, ndo baadaye mtoto ufahamu wake ukarudishwa. Nywele zikishikwa kiroho zinaweza zikaanzisha safari ndani ya ulimwengu wa roho. Mwili unabaki mahali pale, lakini roho inachukuliwa, nafsi inachukuliwa. Sasa inapotokea mtu akatengeneza agano la nywele, inawezekana akawa anakuja mara kwa mara kufanya safari za kiroho. Ndio maana baba au mama, unapoamka asubuhi ukaona mtoto wako amekatwa nywele ama wewe umekatwa nywele, usione kama ni jambo la kawaida. Ujue kwamba hapo tayari kuna namna, kuna mission ya kiroho. Kama ni kwa mtoto wako, huenda ndio chanzo, ndio mwanzo wa kwanza kufundishwa kitu kinachoitwa uchawi mahali hapo. Wakati wewe umelala usiku, wanakuja wanashika tu zile nywele zake mahali pale, tayari mtoto ameondoka. Au wanakwenda kulepoteza ile agano, wakizishika zile nywele mahali pale, mtoto wako tayari anaondoka. Wanakutana naye katika kilinge, wanaanza kuwafundisha, wanaanza kuwapa mambo yao. Leo natangaza kwa jina la Yesu, mkakati huo ni lazima tuubomoe na kuharibu kwa jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Leo vunjike mkakati kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile safari za kujikuta mtu umechukuliwa, halafu umepelekwa kwenye mapori, watu wanafundishwa uganga, wanafundishwa ushirikina, wanasema kuna mtu alinitokea tu, na hii si ni babu yangu, si nani amenitokea, ananifundisha juu ya mambo kadha wa kadha. Nataka nikwambie kwamba hao wote kiroho inawezekana kuwashambulia katika jina la Yesu na wakashindwa, lakini jambo la msingi ni lazima tulipasue kwanza agano la nywele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya nne na ya mwisho nipate kukuombea. Biblia, amini, pointi hiyo inasomeka, nywele zinaweza kutumika kama eneo ambalo asili ya nguvu hutunzwa kiroho. Nywele zinaweza kutumika kama eneo ambalo asili ya nguvu hutunzwa kiroho. Kitabu cha Waamuzi sura 16 mstari wa 9, mtaluka mtasoma mstari wa 19. Biblia ya Bwana imeandikwa, na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Mstari wa 19, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaanza kuona katika sehemu ile ya awali, wakati bado Delila anatamani kujua asili ya nguvu za Samsoni ni ipi, ni ipi asili ya nguvu zake. Hakujua ya kwamba kumbe ndani ya nywele inawezekana asili ya nguvu za mtu kiroho ikatunzwa hapo. Hakujua. Ndio maana Wafilisti ilikuwa inawapa tabu sana. Wanamwona ni mwanadamu kama wanadamu wenzao. Wakimwangalia wakati mwingine siku labda alikuwa amejaa kama watu wao walivyojaa mwili wao, lakini wanashangaa mbona anakuwa na nguvu ambazo sio za kawaida, anazipata wapi? Ilikuwa ni shida, hawakujua asili yake. Hiyo asili imewekwa wapi? Kumbe katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa ameweka hiyo asili katika nywele zake. Nywele zinaweza kutunza asili ya nguvu za mtu kiroho. Nywele unaweza kuziona kama ni kitu cha kawaida, lakini kiroho ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Asili ya nguvu ilikuwa imewekwa mahali hapo, na Mungu alikuwa pamoja naye akifanya mambo makubwa pamoja naye. Lakini unapoona mstari wa 19, baada ya kuwa ametoa ile siri, Biblia inasema akamkata vile vishungi saba vya nywele, vilipokatwa nguvu zake zikamwondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ilikuwa ni zawadi ambayo Mungu alikuwa ameiachia ya nguvu, na hiyo nguvu chanzo chake, asili yake Ilikuwa imetunzwa katika nywele za Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuonyeshe tena andiko lingine, Waamuzi sura 20 mstari wa 16. Biblia Bwana imeandikwa, katika watu hao wote walikuwako watu waume 700 waliochaguliwa wenye shoto. Kila mmoja alikuwa anaweza kutupia unywele mawe kwa teo, wala asikose. Hawa walikuwa ni watu maalum, mashujaa maalum ambao walikuwa wanapatikana katika jeshi la wana wa Benjamin. Na hawa walikuwa na nywele, lakini hizo nywele haikuwa tu hivi hivi. Mungu alikuwa amewapa zawadi. Ndani ya hizo nywele zao walikuwa na uwezo wa kufunga kombeo, wakaweka mahali pale jiwe, halafu akazungusha kichwa chao, ikawa ile nywele inazunguka pamoja na jiwe, halafu akiachia ule unywele wao, lile jiwe linafumuka, linatoka kwenye ile kombeo, linaenda kupiga pale pale pasipo kukosea. Hao watu wakikatwa nywele hawawezi wakafanya kitu hicho, lakini kwa sababu nywele wanazo, ile asili ya nguvu zao bado iko ndani yao. Samsoni alipokatwa nywele, nguvu zake zikaondoka. Nywele zake zilipota, tayari ile nguvu ikarudi. Maana yake nywele kumbe zinaweza zikatunza asili ya nguvu fulani kiroho. Inapotokea mtu akachukua nywele za mtu, akachukua nywele za mtoto wako, ukakuta nywele zake zimekatwa, ama mwenyewe ukakuta nywele zako zimekatwa, halafu ukaona kitu cha kawaida. Si kitu cha kawaida, mtumishi wa Bwana, kwa sababu wengine zikachukua ka temptation hii, zikapelekwa hizo nywele kwenye madhabahu, likatengenezwa agano la nywele. Baada ya kutengenezwa agano la nywele, hilo agano sasa likashikilia asili ya nguvu zako kiroho. Kumbuka, ili uweze, Mungu ametupa zawadi mbalimbali. Samsoni alipewa asili ya nguvu ambazo Mungu aliweka katika nywele zake, na katika asili hiyo alikuwa na nguvu kimsingi ya kuweza kufanya mambo makubwa ya kutumia nguvu. Lakini kuna watu ambao asili ya nguvu zao si manguvu, asili ya nguvu zao ni akili. Nguvu yao iko ya akili. Ni watu ambao wanaweza katatua mambo kiwango ambacho sio cha kawaida. Hata kama jambo lilikuwa ni gumu vipi, likipelekwa hao watu linakuwa tu jepesi. Wanasema mpelekeni mzee fulani, mpelekeni mama fulani, mpelekeni kijana fulani, maana yule, mpelekeni baba fulani, maana yule anayo hekima ya namna jambo ili kuweza kulitatua. Watu wengine wamepambana, imeshindikana, lakini likifika kwake analitatua kiwepesi. Huyo ana asili ya nguvu ambayo Mungu amempa kifikra kwa ajili ya kufanya utatuzi wa mambo kadha wa kadha. Lakini kuna wengine ambao wana nguvu kwa ajili ya kutengeneza vitu fulani. Yaani kila mmoja anao jambo lake ambalo Mungu amempa. Lakini mambo hayo yote yanawezekana yakafungwa kwenye kitu kinachoitwa nywele. Ikiwa agano la nywele litafungwa mahali hapo, inawezekana kabisa hao watu wakashikiliwa asili ya nguvu zao. Ukabaki unashangaa, ni mtu ambaye unajielewa, mbona zamani nilikuwa na akili, lakini sasa hivi mbona kama sina akili? Mbona zamani nilikuwa nafanya vitu vinakwenda, lakini nashangaa sasa hivi ni kama vinapotea tu juu juu. Najaribu kufanya hiki hakieleweki, ninaenda napoteza dira, sioni mpenyo ukitokea. Kumbe wengine wamesababishwa na maagano ya nywele yaliyofanywa na watu katika damu yao ama watu wa nje ya damu yao. Leo nataka tuvipasue katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Naweka nukta yangu katika sehemu hii. Nataka nikuongoze maombi, lakini kwenye maombi haya nataka kwanza nikuongoze sala ya toba. Wakati nazungumza mambo haya, kuna watu wengine ambao hawajaokoka kabisa, lakini ndani yao wanaona haya nilikuwa nazungumza mahali hapa ni maisha ambayo wanayaona, wana experience kwenye maisha yao, wanatamani Mungu atoe mahali hapo. Hakuna namna ya kutoka. Kwanza lazima tupatane na Mungu ambaye tunamwabudu, ni lazima tupatane na Mungu ambaye tunataka atusaidie. Ndio maana nimekuja mbele zako ili baada ya somo hili nikuongoze kwanza sala ya toba. Ndio sehemu ya kwanza, ndio msingi wa kwanza ambao utakufanya Mungu akukaribie mahali hapo ulipo. Lakini point ya pili, toba inasaidia Mungu kuweza kuingilia kati na kuweza kuzuia mapigo na mashambulio mbalimbali kutoka kwa miungu kupitia agano hili la nywele. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanaeleza, yanasema sasa najua ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko miungu yote. Manake unapoingia kwenye toba, Mungu wa mbingu na nchi anapoingia mahali hapo, hata kama hilo jambo hiyo miungu iko imelisimamia kwa namna gani, yeye anapokaa mahali hapo ana uwezo wa kuzuia mapigo na kuifutilia mbali hiyo miungu, ukawa salama. Sema na mimi, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kuitwa mwana wako. Nimekutenda dhambi kwa kuwaza, Kwa maneno na kwa kutenda. Ninaomba ufute jina langu leo hii kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi naokoka. Ee Yesu, nipokee. Adui zangu wawe adui zako, yaliyonishinda unisaidie Bwana, kwa uweza wako na nguvu zako nipate kushinda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nioshe leo, nitakase Bwana, nifungue Mungu wa uzima na kuniwezesha kuwa salama kutoka katika agano hili, katika jina la Yesu, amen. Ngoja sasa niombe, nikuombee. Bwana Mungu uishie milele, tazama ni wakati mwingine ulio mwema ninaoleta watu hawa mikononi mwako. Wewe Mungu unayetenda mambo makubwa na ajabu, ninaomba e Bwana uweza wako ukawafunike, nguvu zako Bwana ziwafunike, uweza wako Bwana uwafunike, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana-kondoo. E Bwana, wakati nanituma ulieleza ya kwamba umbali si kizuizi kwa watu, si kizuizi kwako, na kwa namna hiyo e Bwana unaweza ukafanya. Haijalishi hayo magano yalifanywa kwa muda gani, lakini naituma nguvu yako popote pale ambapo hilo agano limesimamishwa, iwe ni kwenye mahali walipozaliwa, iwe ni mahali walipowahi kukaa na kuishi, iwe ni mahali ambapo walipita tu, ili mradi kuna agano lilifanywa, iwe ni kupitia kwenye ile misiba waliowahi kwenda kuhudhuria. Leo kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza hilo agano popote lilipo lianze kupasuka na kuharibiwa, lianze kupasuka na kuharibiwa, lianze kupasuka na kuharibiwa. Ninalipiga na kulivunja kwa jina la Yesu. Ninalipiga na kulipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Ninapasua kwa jina la Yesu. Ninalipasua kwa damu ya Yesu Kristo. Nalipasua kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja kila sadaka iliyotolewa kwenye hilo agano. Ninafuta kila maneno ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Kama walikuwa wameunganishwa na maombolezo, kuanzia leo nakata unganiko kati ya wao pamoja hayo maombolezo, nakata muunganiko kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ikiwa e Bwana ilitengenezwa agano iliyopangiwa staili za vifo katika familia ama ukoo wao, natangaza kwa jina la Yesu, hiyo staili, hiyo mikakati navunja na kuiharibu kwa jina la Yesu. Natangaza kusimamisha hizo staili zote zianze kubatilika kwa mamlaka damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Ninakata hizo staili zote, nakata kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu kufa, hakuna mtu kufa kwa sababu ya mtu mwingine na miungu yake. Natangaza Bwana kukusimika kwenye familia, kukusimika kwenye huo ukoo kwa jina la Yesu, ili kupambana hiyo miungu na kuvunja vifungo vyote na kuvunja ilo agano kwa jina la Yesu. Safari zote za kiroho, safari zote za kiroho ambazo zinafanywa kwa siri, natangaza kuzizima zote kwa jina la Yesu. Ninachia damu ya Yesu Kristo katika kila nywele, kama ziko kwenye madhabahu, napeleka huko damu ya Yesu, maana kwa Bwana kuna umbali. Napeleka damu ya Yesu kwenda kukata ile unganiko, kwenda kukata na kuliharibu ile agano kwa jina la Yesu. Na yachia damu yako pia Bwana idondoke kwenye nywele zao, ili kuweka ulinzi na kukata unganiko kwa jina la Yesu Kristo. Nywele zao zisiguswe tena, nywele za mtoto huyo, baba huyo, mama huyo zisiguswe tena, nywele za mzee huyo zisiguswe tena katika jina la Yesu. Asitokee kuzigusa akafanikiwa, maana damu yako iko mahali hapa ikiweka ulinzi katika jina la Yesu. E Bwana, walinde watu wako, watetee na kuwaponya. Agano livunjike leo kwa jina la Yesu. Agano livunjike leo kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kubomoa yote agano lilifanywa kwa kipengele, e Bwana, cha kuiba nguvu na kuzuia nguvu za watu katika jina la Yesu. Watu wengine wana nguvu katika kufikiri, watu wengine wana nguvu kwenye biashara, lakini ile nguvu imeibiwa. Wapo tu kama wapo. Shetani anabluza anapotaka. Leo natangaza kwa jina la Yesu, hilo agano nalivunja na kulibomoa popote palipotengenezwa, nalivunja na kulibomoa katika jina la Yesu. Natangaza kurejeshewa nguvu zako, urejeshewa nguvu za kufikiri, urejeshewa nguvu za kufanya vizuri kwenye masomo, urejeshewa nguvu za kufanya biashara ukafanikiwa, urejeshewa nguvu za kiroho, urejeshewa kila aina ya nguvu ambayo unahitaji kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea upako wa Bwana katika jina la Yesu. Agano lote likavunjike, agano likasambaratike, asitoke kuonea tena, asitoke kutesa tena. Neema Bwana ikufurike sasa, na uweza Bwana ukutetee katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Bwana kujaze wingi wa mahitaji yako. Bwana akufanikishe sasa. Mikwamo yote iliyokuwepo kwako isiwepo tena Katika jina la Yesu. Bwana kunyoshea njia zako na kujaza wingi wa mahitaji yako katika jina la Yesu. Ninaomba nikiacha baraka na neema juu yako, amen. Usisahau kushare somo hili ili wafikie na watu wengine pia, na Bwana akubariki. Amen.